Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mimi naitwa Abdalla Saidi Musa, mkazi wa Mbagala Kizuiani, mtaa wa Mahakamani. Mwaka jana nibahatika kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Waislamu kata ya Mbagala. Kazi yangu kubwa mimi kushughulikia shughuli za Waislamu. Tumefanya ziara kwenye madrasa, kutambua kama alivyosema imamu wetu hapa. Amesema kwamba dini ya Kiislamu ni nuru, Qur'ani ni nuru, lakini tulikuwa tunapita tunahamasisha maustazi wetu ndio watu waliochoka, waliodharaulika mitaani, kiasi kwamba hata kibaka amfikirii kumkaba shekhe, kwa sababu maisha yake anajua pale atakuta kitabu cha Yasini au mswaki wa mjiti. Kwa hiyo hata kibaka hana habari na shekhe. Sasa sisi tulikuwa tunapita kwa wazazi, tujitahidi sana kuhakikisha tunaijali thamani ya Qur'ani, kuwaambia kwamba wahakikishe wanawatunza walimu wa madrasa ili watoto wetu wapate ile nuru ya Qur'ani. Lakini misikitini tulikuwa tunapita mambo za tofauti tofauti, sijui huyu nani huyu nani. Tuwe pamoja jamani. Mwenyezi Mungu anatuhusia au anatuamrisha tuungane, tuwe pamoja ili tuwe na nguvu. Shehe mmeona alivyofanya jambo kubwa juzi. Mimi nilikuwa sijui chochote, kuja pale mimi nauli nimetolewa, lakini ule umma uliokuwepo pale mpaka sasa hivi nasema hii kweli au uongo? Umma ule nikachaguliwe mimi, mimi ni nani? Tena nilivaa kanzu nyeusi, mfupi, sione kwa nini nimepata mimi? Ndio ujue kweli kwamba Mungu ukitanguliza ile haki basi atakuonyesha. Lakini kubwa ni mshukuru shekhe wangu, kwa sababu kama asingenifundisha nisingejua hiyo kusema alifu bete wala nisingependa Qur'ani.
Anaitwa nani Sheikh wako?
Shekhe wangu anaitwa Shekhe Isa Jafari, yupo pale Madrasati Muhammadia Mbagala. Na pia niwashukuru waumini wenzangu wa Masjidi Salama, lakini pia shekhe wangu Sheikh Saidi Ibn Zuberi ambaye ndo mudiru wa madrasa ile ya Salama. Lakini pia niwashukuru pia kama alivyosema, tuishi na wazee vizuri. Ukiambiwa fagia, weka viatu vizuri pale msikitini, usione ni jambo la kudhalilika, kumbe ndio baraka zinapatikana hivyo. Mimi jamani, niseme ukweli kwa haki, mie maskini wa kutupwa. Hii safari ya hija, kama ningekuwa ninapita misikitini kuomba hata miaka 10 isingewezekana kwenda. Lakini leo maneno mawili tu yamenisababisha mimi niende UMRA.
Maswali ulioulizwa yalikuwa ni yapi?
Maswali yaliyoulizwa haya, angalia hata maswali yenyewe. Niulizwa tumswalie Mtume. Nimeulizwa sura fupi kuliko zote katika Qur'an tukufu ni sura gani?
Alafu ya pili,
La pili nikaulizwa sura ndefu kuliko sura zote katika Qur'an tukufu ni sura gani?
sasa mimi nakuuliza tena, ukipatia unaenda, ukikosea umeondoka. Sura fupi kuliko sura zote kwenye Qur'ani nzima, sura gani?
Surati Al-Kauthar.
Inna atainaka al-kauthar.
Ina atanam.
Mashaallah, takbir. Hii kapatia ndefu kuliko zote.
Sura ndefu kuliko zote Surati Al-Baqara.
Takbir.
Basi nasema pia lakini nawashukuru Al-Hikma. Jamani, dini ni ubunifu. Ili swala aliyolibuni jamani ni swala kubwa sana la kutukusanya Waislamu, kuitia thamani Qur'ani ni jambo kubwa. Jamani, tujilinge kwa hili. Mimi nasema nawashukuru sana Al-Hikma kupitia Sheikh Kishki kwa kutuunganisha, lakini pia na ule anasema sio mbaguzi kwa kweli, tulivyofika kutunyanyapaa kusema ndo wewe Yaani inawezekana ile picha ingepigwa angeifuta, kwani ningemfanya nini? Isingefanya lolote, anganiambia sio wewe, ondoka. Lakini wallahi kenda kutuweka juu, tumekaa sehemu nzuri mpaka nashangaa, kweli. Kwa nasema Sheikh, asante sana, Mungu atakunyanyua daraja kama ulivyotunyanyua sisi. Na mimi
Kuna swali moja ninalo kwake.
Huyu bwana alikuwa hajui kama kuna mvulana mwingine kapatia, naye aliulizwa akajibu swali. Walipokutana getini pale, wanaingia pale shuleni sasa, akasikia mwenzake anasema, mimi ndio niliojibu swali. Huyu jamaa akachanganyikiwa. Hebu eleza kwanza ilikuwaje? Alinieleza pale ofisini pale.
Kama unavyosema jamani, kama anavyosema shekhe, jambo likiwa kubwa kidogo lina taharuki, linakuchanganya. Mimi nilikuwa katika wale watu asabikuna wa mwanzo kabisa lioulizwa swali. Walivyokwisha kutajwa washindi, alivyotajwa mshindi namba 1, mimi nikatoka nje. Kumbe pale kulikuwa na maswali mengine yameendelea. Tulivyoahidiwa twende Al-Hikma pale ofisi, tukakutane na shekhe hapa. Mimi sikujua kwamba maswali yaliendelea. Siku ile nafika nakaribishwa, namkuta bwana mkubwa.
Yeah.
Baada ya kumkuta bwana mkubwa ananiambia mimi ndio niliyeshinda, tena kwa kujiamini.
Ukamwambia nini katibu wako? Alikuwa na katibu wake anaingia naye.
Katibu wangu nilichomwambia sasa, hapa mambo yashaharibika, tunyanyue viatu tuondoke. Inawezekana hili swala sio wangu. Yaani sijiamini kwa kweli. Nilifikia kusema hivyo kwa sababu kitu kikubwa kama hichi lazima utaona kama hivi. Lakini baadaye ndo akanifaidisha, maswali yaliendelea. Baada ya kuisha mashindano niliitwa mimi nikaulizwa swali langu, basi toka pale kidogo ndo moyo ukatulia. Lakini nikaona la, ishaaibika, ishadhalilika, lakini hapa cha kufanya sina, sijui nifanyeje. Yaani nataka kubeba vile viatu. Shekhe ananiambia yule katibu wangu, tulia kwanza, hebu subiri. Basi mimi niseme Waislamu, tupendane, tuwe wamoja, tushirikiane kwa kila hali, tusinyanyapane. Tukifanya hivi dini yetu kubwa sana. Shukrani. Wa ila huna. Salamu alaykum.
Waislamu, jambo ambalo mimi najifunza kwa bwana, hata nauli alikuwa hana ya kuja uwanjani. Hakukata tamaa, akasema bwana, nauli sina, Mungu mwenyewe anashuhudia, mimi natulia zangu. Katolewa nauli na mtu. Tena aliyemtolea nauli kaja naye. Anamuumbua mbele yangu, huyu ndo kanitolea nauli. Jamaa anaona aibu, astaghfirullah, usiseme bwana wazi. Lakini ndio Mungu ndio ujue. Nia, alikuwa na nia, amependa jambo la Qur'ani. Na ile jambo mimi nawaahidi litakuwa ni jambo endelevu kila mwaka insha Allah, Allah atakapotujalia pumzi na uhai na afya, tutaendelea kufanya hili la kutoa maswali kwa Waislamu, anaipatia naenda UMRA, tutaendelea nalo. Waislamu wapo na watatuunga mkono katika hili insha Allah. Takbir, takbir. Muislamu mmoja amejitokeza humu, anasema siku anaenda Makka atampa pocket money $500.
Asante, alhamdulillah.
She, umesikia hiyo?
Nimesikia.
Utaikuta kwangu. Ni mwadilifu kiasi changu, najitahidi.
Hamna shida.
Siwezi kusema, sisemi kwa 100%, hatutakiwi kujitakasa lakini najitahidi kuwa mwadilifu. Kwa hiyo una $500, yani kule utaenda kununua tende, kila kitu kuletea ndugu zako, mabaibui manini, zawadi tosha kabisa.
Nakufahamu.
Allah kubariki.
Alhamdulillah.
Na utaenda, na huyu ndo mjanja na pasipoti huyu. Wewe mwenyeji wa wapi bwana?
Mimi bwana, mimi mwenyeji hapa kama ulivyosema Uswahilini humo. Wanaokaa Uswahilini, mimi Mzalamu.
Mzaramu wewe? Safi sana. Wenye mji hawa. Shukran. Aya, tunamkaribisha mwingine. Huyo ndo alioniambia bwana, sasa nilipokaa kwenye meza yako naongea na wewe ndo naamini ile jambo lipo. Huyu.